Tackle these cases. So nashukuru sana na karibuni sana.
Asante Georges. Members wa Kiamaiko Community Social Justice, mwino tu Social Justice Center Gacheke, karibu.
Viva Social Justice Center, viva. With community organized. Down with the extrajudicial killing, down. Okay, na mimi naitwa Gacheke, Gashehe, coordinator Mathare Social Justice Center. Also we are based with Kiamaiko and Ruaraka. It is very important to bring hizi vitu za utetezi mashinani to strengthen this, encourage this, because building strong voices from below, it is what we need. What we need is encouraging human rights from Kiamaiko, Ruaraka, Mathare, to continue defending human rights from here. And I really appreciate Mathare Social Justice Network. I think this is the vision we want, to strengthen local network. So Alberto, this is very powerful. This is where we need to put our resources, and this is where we need to go. When you have force, well, I'm sure Missing Voices and everybody has invited them, and offices that are, I see IPOA. IPOA also to have their banner here. This is very encouraging, especially what has happened in Mathare in the last 1 month. Extrajudicial killing, police within Mathare imekuwa too much during this maandamano time. So we are expecting that some of those cases, IPOA will take it and take them forward. That is very critical because unless we strengthen institutions of democracy, I think we cannot make progress as a country. So tunakuwa inspired, and I hope more. This is very inspiring that we can have a meeting organized by Four Center. Forward, community organizing forward.
Forward.
Down with the enforced disappearance, down.
Down.
And my colleague George, you are, and you know your friends, anaitwa Gorba. Yeah, he was one of the key leaders in this. He interacted with the local member. Police station. When we went there, the police officer would say, okay, we are good working. Even I didn't know Gorba is another name was Mike. We can work with Gorba. They were calling him Mike, member of the county rep, even the county rep. But surprisingly, since he disappeared, and his photo is there. These people don't talk about him. I don't know why. Yeah? Yeah? Kwani mnaogopa? They knew him. Yeah? Current county rep. The agencies here, they knew him. Even they worked with him sometimes, yeah, saying they are fighting crime. But since they disappeared, he disappeared with three others. And reported in the local police station, they searched for him. Hajaipatikana, si ndio? Yeah? Hajaipatikana Gorba. Bado, si ndio? So what this is telling us, as the big people in this country, yeah? Like that big businessman who was being kidnapped yesterday. What this thing is telling us, let all of us respect rule of defend you. Whether you are a junior police officer, inspector general, or a big businessman, or a president, like former president, rule of law, to do what? To defend him. So what we are saying, and Kimani, I'm very happy, this message should be very strong from the community level, so that everyone can be defended by rule of law. And I'm very happy that the Four Center have organized. And I hope we'll have an opportunity to remember the victim. We will have more of their photos and memory, so that we can remind everybody that this systematic extrajudicial killing is still happening today. Viva Social Justice Center, viva!
Viva!
Forward with community organizing, forward!
Forward. Thank you, Gacheke. Asante sana. Ghetto Foundation, Dani.
Viva comrades, viva. Viva comrades, viva. More power to the people, more power. More power to the people, more power. Ya, naitwa Dani, ama Daniel Wainaina. Wenzangu wamezungumzia karibu kila kitu hapa. So ours is just to welcome you to this occasion because you know you are not, you are one of the co-hosts in this occasion, Justice Center and Ruaraka. So yetu ni kuwakaribisha tu hapa siku ya leo. We are talking about a very sensitive and emotive issue, enforced disappearance and also extrajudicial killings. Wakati tunaongea saa zingine inakaaga tu casual, but we are talking about families. We are talking about families who have lost their loved ones. Wakati mwingine tunaongea inakuwa ni kama kawaida, but these things are not kawaida. Si kawaida wakati unaingia kwa nyumba, uliacha kijana wako asubuhi, jioni unampata hayuko, and it goes for a while. Ukijiuliza, mtoto wangu atarudi, bwana wangu atarudi, brother wangu atarudi. So ni issues ambazo zinafaa ku it is not a one thing day. Hata after leo, this is just a commemoration. But after leo pia tunafaa kujiuliza, what is the way forward? Where are we in terms of fighting all these injustices? Kwa sababu also in these homes. So we need justice for all these victims, families, and the villages, and especially hii area yetu venye twingi sana. And these are areas zenye watu labda kwa sababu hatuna nguvu sana ya kujitetea, that's why tunakuwa taken advantage of. So I think dialogue, we need to think about how are we going to come to a halt to all these things. Asanteni sana. Viva comrades, viva.
Viva. Dan from Ghetto Foundation. Members wa Ghetto Foundation wako hapa? Members, thank you. Members wa Mathare Social Justice Center, Mathare, asanti. The new center in Mathare, Youth and Kenya. Bayana on behalf of Youth and
African Women on the Front Line.
Organize.
African Women on the Front Line. Kwa majina naitwa Bayana Abdi, co-coordinator Youth, anaambia karibuni. Naona mengi yamesemwa na ni pain. Kisimama hapa, hii ni pain. Wapendwa wetu wengi sana. Ni vipi tutashikana hapa Mathare tukomeshe hii dhuluma ya enforced disappearance na extrajudicial killings? Naweza sema members wa U-Turn wainue mkono waonekane hapa. Sawa. Karibuni.
Sawa, asante. So nataka kukaribisha Javan, Amnesty, IJM, tukiendelea.
Viva comrades, viva! Viva comrades, viva! Long live community organizing, long live! Long live community organizing, long live! Kwa sana mmeona the partners ama organization introduce. But as we know, kidole kimoja hakiui chawa. Viva comrades, viva! Kidole kimoja hakiui. So we work as a community of partners. Mmoja akishikilia hii pande, mwingine ashikilie hii pande, then the fight and those fighting against violations wanakuwa strong. Na in this particular juncture, what I we first know each other. Tujue partners wa Missing Voices ni akina nani. Who are the organizers behind this particular event? Every other year for the last 4 years, Missing Voices imekuwa ikioga wapendwa wetu ambao tumewapoteza kwa njia ambazo hatuwezi explain. Na of course justice must be served, but justice itakuwa served tu sisi wote tukimove pamoja. So karibisha watu wawili ambao wanaweza share na sisi a bit of their story kuhusiana na siku ya leo. Na kabla tufike hapo, I want to invite the Missing Voices coordinator, The Missing Voices coordinator atatuambia who are the members of Missing Voices, what is the work that we've been doing. Nataka tuweke mikono zetu pamoja, tumpigie makofi Joyce akija. Tumpigie makofi Joyce akija. Karibu sana. So Joyce is the new, tulikuwa na Alexander Mbela, na earlier than that tulikuwa na Eileen. But now Joyce ndiye ameshikilia usukani, so tunamuomba atuexplainie how far we are with this particular campaign. Karibu Joyce.
Habari zenyu? Viva comrades, viva. Hayuko. Okay. Naitwa Joyce, kama na so many new faces. Natumaini tukimaliza sisi wote tutakuwa kama familia moja. Tukipigania haki zetu, sana sana tukipigania kucriminalize enforced katika nchi yetu. So I'll give a brief background why we saw that it is important, and we know kila mtu akiongea hapa hivi unajua one or two people wenye wali disappear from the face of the earth. Ukijaribu kuwatafuta haujui kwenye walienda, na kama vile news, mnajaribu polisi, mnajaribu investigations, mnajaribu all aspects. So this year tumerecord 2 cases of enforced disappearances, people who we have not been able, and that is this has significantly, and when we look at it, we see that we have cases of extrajudicial execution hii mwaka zimekuwa 83. Kushangilia ama ni tustuke, kwani inaweza kuwa ni watu hawa report cases za enforced disappearances. But one of the things yenye tume notice kama Missing Voices ni watu wenye wanafanya watu wa disappear. For example, state agencies or any person who comes victim, why they are getting away with it is because najua mnaelewa hiyo. So hakuna, ni vigumu sana kushika mtu mumpeleke mseme huyu mtamshtaki kwa kesi kwa kosa la, and hence why hii mwaka tumeamua tuanzishe campaign. Tunaendelea na campaign ya last year, lakini tumeamua tuendelee kusema to criminalize. We make sure that it is now illegal for any person in authority to make someone disappear without a trace. Na so ninaomba tuendelee na hii campaign kama watu wenye kwa ground, the flyer. But all our partners this year, we sat together and we said we are going to start this campaign. We will be running with the hashtag wako wapi and end enforced disappearances. So tunaomba muendelee kutusupport kwa hii initiative. Ningependa sana kushukuru, najua kutakuwa na vote of thanks, but ningependa sana kushukuru all our partners who are here and all, especially the people who are here from the community. I believe. So asante sana. Javan.
Tumpigie Joyce makofi. Si umesikia kazi Missing Voices inafanya. For the longest time huwa tunasema giving voice to the voiceless. But after a while we realized those come and lead these struggles. Hizi struggles haziwezi leadiwa na someone saying that we speak for them while themselves wanaachwa kando ama we leave them to. So in this particular point nataka kumuinvite one of the families ya wale walipotea kwa hii njia, an enforced that happened in Kiamaiko. And until now we have not been able to get this particular individual ama these particular individuals. So from the family of bibi yake Gorba akuja share na sisi, because imekuwa ni journey. One, when this happened, we reached out and the family also reached out. But for the longest time tumekuwa tukija Gorba, where are the other three? But until now nothing much has happened. But we want to hear from the actual horse's mouth.
Tumpigie makofi Bibi Agorba akija. While Kenya Champion for Justice, Chairperson Penina, kuwa tayari, wewe ndio utakuja after Bibi Agorba. Karibu. Stand by, we will really need you. Karibu mama.
Who was in charge of that investigation? Questions you're not supposed to ask, kwa sababu you definitely know hajawahi patikana. I was but langu kama bibi yake, kama mzazi wa watoto, is to ask. We had a investigation. Even today, the file disappeared. So yeye alitokea, and that's where they found him, together with the three. And they were picked up from there. The people who are helping us to do the investigation, Akina Kim, Akina Mama Rama, they were all supposed to help the police. But pia how? Hawasaidii. So my question is, are my kids ever to get this? Thank you so much.
Let us appreciate Anjeri. Now, sir,
Tumpigie makofi tena. It's not, of course, a point of happiness that tunampigia that has lost a loved one, that they don't know ako wapi until now, many years ago. And this is a case that they've been following na actually don't know where their loved ones are. It's not si rahisi. But we call upon the families to come and share their stories and stand with us as we seek justice, as we seek to find where the representatives that are here. These particular cases need to be given a listening ear, an action. Let us see some progress. In this particular, the chairperson for Kenya Justice Champions, who are also partners in this particular conversation, so that we share na sisi their stories, so that when a new concept, si kitu tunatafuta, you see the actual people that we are talking about. Tumpigie makofi Penina Njeri akija. Tafadhali tupige makofi vizuri.
Comrades power. Comrades power. Okay. Kwa majina najulikana kama Penina, na zote tumepitia dhuluma mbalimbali za polisi. Kwanza nitaanza na kupeana story yangu kwa nini nilijipata kwa hii kikundi. 2013 December, bwanangu Martin Koome alishikwa na polisi wa Ruaraka Police Station hapo Baba Ndogo. Kupelekwa pale station, aliinsist hataki kufungiwa ndani juu hajafanya makosa. Wale askari walikuwa pale kwa OB, akakuja. Vile alikuja, badala asikize chenye bwanangu amefanya ama kwa nini bwanangu ana insist ataingia kwa cell, aliona achukue hatua ya kumchapa. Alichapa bwanangu na akamrusha kwa cell, akalala pale na maumivu. Kesho yake asubuhi, wakati walirealize ameumia hospitali, ile harakati ya kumchapa, kuna kijana mwingine aliletwa kuintervene kwa nini bwanangu anachapwa. Hata yeye alichapwa, but yeye hakuumizwa kama bwanangu. So Deputy OCS alibeba wagonjwa wawili akawapeleka Ruaraka Neema. Huyu alikuwa amevunjika mkono, yeye akatibiwa pale.
But it's unfortunate bwanangu alilia. Nilienda pale kwa Umbi nikasema nimekuja kutoa bwanangu, nikaelezwa bwanako ako hospitali Kenyatta. I was like, amefanyika nini? Alikuwa hapa jana akiwa mzima, nini imefanyika? Out of nini, nikafikiria labda ni kulala kwa cell juu ni kitu haijaimfanyikia, alishikwa na baridi. Deputy OCS akaniambia hapana, ako na physical injuries very severe. Uko sure ulienda kwa nyumba utakuja kutoa bwanako kesho asubuhi? Juu nilikuwa na mtoto wa mwezi mmoja. So tukaanza safari tukaenda Kenyatta. Kwenda Kenyatta pale tukapata tu ni kama alikuwa amebakisha moyo tu kidogo. It was beaten, kichwa ilikuwa imefura. In fact kama singeenda nitume watu wengine hawangeweza kumtambua juu alikuwa amefura. Mnaelewa mtu akifura vile uanga na change hata sura. So pia madam, hapa ujipange, uko na kibarua kubwa sana. Juu the story we were given, tukiletewa mgonjwa tulielezwa ni mob justice. Nikamwambia hapana bwana, ilikuwa kuwa usiku, tukarudi pale station tukaeleza bwanangu amekufa. We were given a different story. Tukaelezwa alichapwa na mabusu mwenzake cell. Innocently tukakubali, tukaenda tukazika bwanangu, but ya Mungu ni mengi. Yule kijana alichapwa, I think Mungu tu 27 December 2013. Saa ile briefing za radio huko nyumbani kwetu ni Meru, so ilikuwa hiyo briefing, nikasikia story mbona inarelate na hii ya bwanangu na ile ya bwanangu ile kijana alichapwa. So kutoka hapo mimi sikuwa na nguvu juu nilikuwa najua one, nilikuwa na mtoto wa mwezi mmoja, sikuwa nimeheal, sina nguvu ya kupigana na askari, wacha mimi nibaki nyumbani. So sister in law alikuja, wakashikana na huyo kijana mwenye alikuwa amevunjwa mikono na huyu kijana mwingine mwenye aliekelewa. Imagine kijana innocent ameshikwa kwa kesi tofauti, anaekelewa ni ameua. Anaitwa Kevin Odhiambo. Uzuri Kevin alikuwa ametoka Korogocho. Pale Korogocho kuna hizo social justice, tukafuatilia. After one year Kevin akaachiliwa. Sasa ule mwenye alimchapa akashikwa, that is OCS na Ashon Mutua, najua wengi mnajua hiyo story. Aka shindi. Leo niko hapa nikuwa na furaha mingi. I'm one of the survivors. Yes, bwanangu hakurudi, but familia ya Martin, mtoto wa Martin, mimi kama bibi ya Martin niliweza. Sasa ningeambia huyu madamu amekuwa hapa Njeri, Njeri usiogope, don't be threatened. Tafuta, kuna watu wako watakushika mkono na mtaweza kupata justice. Mtu asikuuzi zetu. So Njeri, mali huko, fuatilia hiyo kesi, wacha kuitupa, tafutia bwanako justice. Alafu hapa sasa niko na wenzangu, huyu anaekelewa robbery with violence, alikuwa anafuatilia kesi ya kijana yake. Sasa vile aliona mama ni mkali, akaekelewa robbery with violence, hata IJM ikamsaidia akatoka. Pande hii ni Stella Malis Nthenya, naye ni Mukuru 7. Wale vijana waliuliwa pale Mukuru bado hawajapata justice. Kijana. Na kazi yetu tuliamua, kama mimi vile nilipata justice, sitanyamaza. Wacha nitumie sauti yangu ku bring change, ku encourage wale wamepitia dhuluma kama hizi zangu, wasinyamaze, they seek justice. Na still kuongea na vijana, tumekuwa tukifanya hivyo, tunatembelea police station kama Korogocho huko, ama wakiona hata askari wamekuja msako, simama, wacha kukimbia. Ukikimbia ndio hiyo sasa, ni kama ni kama catalyst. Utastukia sasa ndio hiyo wanakushoot. Simama, wacha akushike akupeleke pale kwa cell na utapata haki yako. Njoo ukikimbia ndio hiyo utauliwa, na ukweli haitajulikana kama ulikuwa mwizi ama hukuwa mwizi. Leo tuko na furaha kwa Missing Voices kutu invite na au partners wengine wote, tungeomba sisi bado ni wachanga, muendelee kutu invite kwa event kama hizi, tunashare our story sana.
Tumpigie makofi tena. Power to community organizing, more power. More power to organizing, more power.
Ile nguvu hawa wamama wako nayo, then hizi cases zina hang. But I want us to remember that we are here to dialogue also, to find solutions within each other. This is just one of the many community dialogues that tuna have. Kuita government stakeholders, community stakeholders, kuita organizations na grassroots organizers kwetu ama kwa yule mwingine amekaa ile pande, ndio inafanya hatusongi mbele. So I also call upon us, tukikuja hapa, as we talk about the violations, if you share. Hivi sasa nataka kumuinvite another strong woman from this particular community that pia ametusaidia kuorganize. And women suffer most when these violations happen. Meanwhile, nataka mkumbuke, for wale wako hapa, kuna wale pia tuna engage. We are using the hashtags wako wapi na enforced and enforced disappearances. Nataka tumpigie makofi Mama Victor ambaye ni convener wa Mothers and Survivors Network. Tumpigie makofi akija. Tumpigie makofi vizuri. Mama Victor ni kama hawa mama wametoka hapa na wamejaribu sana pia kuorganize wanawake ili wakuwe on the front kufight hizi violations. Karibu.
Comrades power. Comrades power. Asanteni sana. Vile and Survivors Network. Zia kidogo kwa nini imekuwa hivyo? Mimi nimelose watoto wangu wawili 2017 immediately after election. So nikajipata Mathare Social Justice. Na kuanzia hapo kotini ndio nilipatana na wenzangu wale pia walikuwa wamelose watoto wao, na nikaanza kuorganize nao tukue tutembee pamoja, kwa sababu hii nitembee kwa hizi mitaa zote. Pale wenzangu nilikuwa nasikia, nilikuwa naenda, wengine niliwapata wakiwa Kenya ambao walikuwa wametoka Kenyatta. Na ile kitu ambayo ningeweza kuhimiza community, mmeona OCS wa Huruma yuko hapa na hata yuko hapa na IJM organization mingi pia ziko hapa. Community msiogope. Mimi nimeshikiliwa mkono na nikiwa under Mathare Social Justice na paka mashirika Missing Voices, Amnesty, IPOA na hata IJM kwa paralegal. Najua haki yangu, naweza kusimama, hata naweza kujitetea. Nashukuru pia watu wa Mathare Social Justice. That time nilikuwa Mathare Social Justice nikiwa kama paralegal, bado pia najivunia sana. Kwa community ile kitu naweza kuambia, msinyamaze. Jina yake imekuwa mbaya. Poleni sana OCS, umekuwa rafiki yetu sana, lakini hatuwezi kuacha kusema mabaya. Mabaya ni mabaya tu. Huruma Police Station imekuwa ni mbaya sana. Vijana wanashikwa hapo ndani na wanadhulumiwa sana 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 sana. Mimi nitashukuru sana OCS sababu kuna kesi ile ambayo nilimpelekea na tulia kuliko kuwapiga ama kuwaua. Tunasikitikanga sana sisi kama wazazi, kama wamama. Na Jerry pali yuko pali popote imekuwa sahi, asiogope. Na usiku tuliongea na yeye. Na saa zingine ananiambia na feel tukiongea na kwa kifeel poa. So niko tu tayari, unaponipigia simu anytime nitaweza kufika, siko kwa tu kata tembea na miguu na nifikie. Nitashukuru sana hizi organizations ambazo zimekuja kutusaidia, na bado nitaweza kusema vile Penina amesema. Sisi bado vile namuona hivyo.
Labda anaweza kukutana na yeye kwa ground akutishie sasa tuwache kufanya kazi. Ningeomba sana sana maorganization ambazo ziko hapa, mashirika, mtushikilie mkono na bado tutafanya kazi. Sitawacha na sijachoka, nitafikia mahali popote. Bwana OCS, bado nashukuru sana kwa kukutukaribisha Huruma. Zako wakuwe wapole, wasikuwa wakiua watu au kupiga watu. Sina mengi, nashukuru tu hayo. Asante.
Tumpigie makofi vizuri. Law Court admin, who is also, wao ni one of our partners. Hizi kesi zikipelekwa kotini ama zikiandikishwa kotini, huwa lazima tukue na mtu anatuga. Makadara Law Court aje pia tuongeleshe kuhusu hii hafla ya leo. Tumpigie makofi akija. Atajiintroduce alafu atuongeleshe.
Habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi. Fanya kazi pale Makadara Law Courts na ninashukuru kwa kupata nafasi kama hii. Nimekuja kuwakilisha court admin ambaye anaitwa Madam Edith Malisu, na amenituma hapa ili niweze kujumuika pamoja nanyi ili tuweze kusaidiana pamoja. Nitachukua nafasi kushukuru the organizations that are here ambao waliweza kuhusika kupanga kazi hii, na pia nishukuru wamama ambao yanagusa maisha ya watu. Kwa hivyo hiyo ni nafasi yangu ya kwanza kushukuru kwa sababu ya wale ambao wanaungana pamoja na community kati haki zao zimeweza kupata kuhujumiwa, na hivyo ninashukuru. Jambo la kugusia ni kuhusiana na yale ambayo imetajwa hapa kwamba kuna watu wamepoteza watu wao kwa njia ambazo ni ya kutatanisha. Kwanza kabisa nasema pole kwa familia. Ya pili ni kwamba kulingana na vile ama mahali ambapo mimi hufanya kazi, naona kwamba pamoja na kupata nafasi ya kupata haki na hawa watu kufikiwa kwa njia ambayo watahisi kwamba wamepata haki. Jambo la muhimu sana ni kwamba pale kotini kesi zinapoletwa huko na zinapofika kotini, jambo la kwanza ni kwamba hao watu haki, na hivyo nikiwa hapa nikiweza kiwakilisha kotini, nitaweza kuwaelezea kwamba ile procedure ama utaratibu ambao uko pale kwamba lakini kabla sijaenda pale, ningependa kuambia wewe mtu wa community, kitu ya kwanza ni kwamba hakikisha kwamba ujumbe huo imeweza kufikia wale watu ambao wanafaa, the respective authorities ambao wanaweza kusaidia katika akiwa katika hali mzuri. Lakini baadaye alipokuja siku ya kesho alipata kwamba aliweza kupata majeraha kwa njia ambayo hata haikueleweka. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba ukiona jambo likifanyika, wewe katika community, hapa katika kijiji ama mahali popote, tafadhali tusaidie. Imefikia kwa chief, imefikia watu ambao unaona ya kwamba wataweza eneza hiyo ujumbe ili huyo mtu aweze kuokolewa na apate nafasi ya kupata haki yake. Na ikifika pale tusaidiane pia kwa kupeana the right information, kwa sababu koti iko pale, haki zako utapata na kwa njia ambayo ni ya haraka. Ya pili ni kwamba ile sheria yetu ya nchi ambaye ni constitution, ambaye ndani yake kuna haki ya mwananchi, Na koti itahakikisha kwamba itakuelezea kuinterpret, itainterpret hiyo sheria, na wewe mwenyewe kama mtu wa kawaida kama mimi utaweza kuelewa na utajua mahali haki zako zimehujumiwa na utajua ukiona kwa sababu hapa tuko na mashirika ambayo wanafuatilia haki za watu, hata hao watu ambao wako under the enforced disappearance, kwa polisi, kwa mashirika mbalimbali, ili tuweze kupata nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba weke station na upeleke kotini. Kupitia njia hiyo hiyo, koti itaweza kuhakikisha kwamba huyo mtu atapata haki yake. Ataweza, kama amewekwa korokoroni, aletwe kotini, asomewe mashtaka yake, apewe bond ama cash bail, halipe na atoke na aendelee na kesi kama kwa kweli kuna makosa alifanya ambaye amekiuka sheria. Kwa hivyo mimi naomba kwamba sisi wote tuweze kuchangia kwa pamoja, sisi tukiwa pale kotini, polisi wakiwa, mashirika wakiwa, na sisi wananchi wa kawaida. Ukiona mahali kuna jambo linafanyika ambalo unajua inahujumu haki ya mtu, kuna sheria ambayo inalinda haki zetu sisi wote. Kwa hivyo sisi wote tuweze kuchangia. Ambao wako hapa wanakusaidia ukiwa hapa. Ukifika police station, usikae na ujumbe ambaye inasumbua mawazo yako, ama usikae na uoga hata kama kesi nyumbani, kwa sababu kulingana na sheria yetu, haki ya mwanadamu, haki ya kila mmoja imelindwa na sheria. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba tuishi kwa amani. Hata hiyo kesi ikienda kotini hakuna mahali itaenda. Wewe enda pale, kuna court admin, kuna court, kuna staff, kuna jaji. Kama ni koti ambayo kuna jaji, usiogope. Kuna utaratibu mzuri ya kuwezesha wewe kulingana na sheria ya kupata haki. Kwa hivyo kesi yako shikwa ama mtu wako akishikwa aende pale kotini, ujue ni nini inafanyika, ili kusikue na unapokuwa na hiyo information, unapokuwa na habari kuhusiana na mambo vile inafanyika, unapopata mtu ambaye haki zake zimehujumiwa, kumaliza waone ya kwamba kuna ushahidi ya kutosha ya kustaki, wanakuandikia mashtaka, karatasi ya mashtaka wanaleta kotini. Ina wewe kwanza, kama uko na hali yako ni mzuri na uko tayari kuendelea na kesi, na pia unapewa stakabadhi zote ambayo inahusiana na kesi ambayo polisi ama Office of the ODPP wanatumia kama ushahidi kwa kesi yako. Unapewa, una haki ya kupewa hizo toa ushahidi. Na wanapomaliza, wewe pia unapata nafasi ya kuelezwa na koti ujitetee. Na itakapofika mwisho ya kujitetea kwako pia. Kwa hivyo kila wakati unapopata mtu wako ameshikwa, hakikisha kwamba kuna wale watu ambao wanaona, hata wewe ukishikwa, wale ambao wako karibu na wewe, kama ni ameshtakiwa, awe na mashahidi wake pia. Unajua mara mingi ni kwamba makosa hufanyika na labda hata yeye si mshirika, hakushiriki katika makosa. Ikifika mwisho, ambiwa na koti, sasa uko na nafasi ya kujitetea, uko na kesi ya kujibu, hawe na nafasi mzuri ya kujitetea. Kwa hivyo hiyo ndio information tunasema hata anapofanya hata hiyo kesi hajue ni kesi inaenda namna gani, na ili aweze kujua ya kwamba haki zake hata patikana na makosa na patikana makosa, lakini haki zake isihujumiwe. Kwa hivyo inapofika wakati wa koti kutoa uamuzi, nafanya ambaye na kesi, na hiyo ni ruling ambayo itatolewa na koti, na koti inapoamua hivyo, wewe unaachiliwa wote habari ya hiyo kesi. Na ujue kwamba katika hiyo kesi yote lazima haki zako, customer care desk, kuna registry na kuna court. Hapo pote ukipita utapata mwelekeo kulingana na kesi yako vile inaenda.
na hata wafanyikazi wa serikali, tusaidie watu wetu katika kila njia ambayo unaweza, watu wajue kile ambacho inafaa kotini. Hana nafasi ya kuongea, hana nafasi ya kupigania haki zake. Kwa hivyo tafadhali wacha tuungane pamoja na viongozi tuweze kusaidiana ili wote tupate haki na watu wetu wapate kusaidika. Kwa hivyo mimi nasema kwamba sana, na mimi pia nashukuru kwa nafasi hii ambayo mmenipea niweze kuwaeleza kile kazi ambayo tunafanya pale kotini. Tuungane pamoja na haki itapatikana.
Wangapi wanasikia baridi? Nimeona ndugu yangu fulani ameingia, baridi imemkimbiza sana. Msishtuke. Mmemwona? Mmemwona? Ni baridi. Viva comrades, viva! Viva comrades, viva! Najua mnaona chai iko kwa hii meza ya mbele mnashindwa, kwani hamfikiwi?
Habari za wananchi. Habari zenyu? Mko fiti? Hao wananizuia kuona afande na nataka ni naona security ikiwa sawa. Kabisa hizi kushikanisha hivi mic hata kama mi si Tyson. Alright. Mi naitwa Anthem Republic na mimi ni spoken word. Very very proud. Wanasemanga mtu ni as in wewe ni zile vitu zote zenye umekuwa ukipitia ndio zimekumake umekuwa wewe, ama vipi? Na sasa nikiona hapa tuko watu tofauti, place tofauti tofauti, na vitu zenye zimetumake tumekuwa sisi, na tuko hapa pamoja kuongelea kitu common, ina mtu big, ama vipi? So jipigieni makofi kwanza. Nilikuwa enforced disappearance. Sijui nani anaweza tuambia yeye anaijua aje. Unajua hii lugha ni to the point. Mtihani? Ni juu nili lose test ya life after kuwitness jina kubwa ikidhulumu jina inajijenga in the name of keeping law and order. Maybe kwa menu ya judiciary hiyo ndio kitu tulioda. Ikakaa mna box, mapro wajitawale, maskini mebonga na tuwaoni huku. Okay, tumewaona after kupatikana kwa forest wakiwa wamechinjwa kaa kuku, na justice walipata ni kupostiwa kwa social. Enforced disappearance, discrimination, people taking advantage of each other imekuwa ni a common wrong. A common song with no common sky inafanywa na my right man. Anthem Republic.
Sema uzuri ananipaga asali, minailamba tu, na penzi letu ni kama suna, naulizi